Na nao wakipatiwa vitambulisho.
Mm. Naam.
Na kwa hivyo tulikuwa tunasema kwamba hakuna haja ya kuwa na alafu na IEBC pia inafanya ile registration yao.
Mm.
Hakuna haja ya kuwa na registration au usajili wa Wakenya tofauti. Tunafaa kuwa na ile inaitwa one stop shop.
Mm.
Tuwe na ile inaitwa Harmonized Civil Registry ambayo kama kule Afrika Kusini wanavyofanya. Ukishafanya ile registry ya mtu kwa serikali, basi akifikisha miaka ya upigaji kura atapatiwa nafasi ya kupiga kura kwa sababu amehitimu kuwa mpiga kura kwenye ile nchi.
Mm.
Hakuna haja tutumie pesa zingine tofauti za kusema kwamba lazima tukuwe na register tofauti. Na hili ni pendekezo ambalo sisi kama mashirika ya kijamii ELOG tumepatiana kutoka mwaka 2013. Tumekuwa tukisema kwamba tutumie njia mbadala za usajili, bala ule mfumo wa kuwa kila IEBC wako na system yao, Kenya National Registration Bureau wako na register yao, the registrar wa births na deaths pia ako na register yake.
Mm. Mm.
Tuwe na sajili moja ya Wanakenya.
Mm.
Hiyo itatatua hizi shida mingi ambazo tumekuwa nazo za ati kuna bado watu ambao wanaweza kuwa wamekufa wale ambao walijiondoa kwenye register ile ya IEBC.
Mm.
Nikizungumzia sasa hili jambo la mapendekezo ya IEBC ya kusema kwamba wangetaka kutumia zile vifaa vya kutambua wanakura, zile KIEMS kits, na hawatakuwa na ile daftari ama chapisho ya ile register katika uchaguzi wa Agosti 9.
Mm.
Kwangu kuna manufaa, lakini lazima tujibu maswali kadhaa. Manufaa yenyewe ni kwamba wakihakikisha kwamba vile vifaa vinafanya kazi na waseme kwamba kila mpiga kura ambaye atakuja pale kwenye kituo atatambuliwa na ile KIEMS kits, basi itabidi kila mtu abofye kidole chake kwenye sajili na hivyo ndio atatambulika.
Mm. Naam. Mm.
Na hatutumai kwamba kuna watu wawili ambao watakuwa na vidole tofauti kwa jina moja.
Mm.
Hiyo ndio matumaini yetu. Shida ambayo ningetaka kuizungumzia tu ni tukiwa na hitilafu yoyote ya kile kifaa,